Hey, you know Rastaman.
Vipi?
Hi.
Hi.
Uko safi?
Niko fiti.
Umeamua kuweka dread?
Nyashinski mwenyewe.
Hebu geuka.
Eh? Wewe ni daktari ama sasa umekuwa mganga? Unaweza zuiaje shamba kuuzwa?
Wewe kijana, don't ever call me again. Don't ever in your life.
Kuna nini bana? Si biashara ilikuwa sawa?
Biashara gani? Kijana ujielewi, unataka kuuza shamba yenye wazazi uja.
Daktari, unaweza kuwa hata daktari.
Korokuta mantelele. Enda vaa hata hiyo. Ino.
I don't want peace. I want problems always.
Hai, sasa mambo vipi? Ni Johncena Silver na kawaida yetu nakuanga ni kama kawaida au sio? Saizi ni 6 ya jioni na ni saa 12 na dakika 4 au sio?
Mm.
Eh?
Eh, ni hivyo.
Sasa si unajua kazi ya daktari haina makosa. Naona kama ni watu wanapendana hapa. Najua niligundua, usiulize ni kwa nini nimevaa hii kitu. Niligundua nini Kendi ananishikashika sana mkono. Hivi sasa uchawi aweza nishika hapa.
Sasa nilikwambia uko na mkono soft ndio maana nilikuwa nashika, sikuwa nashika juu uchawi.
Mkono soft.
Mm.
Kwa hivyo niko na mkono soft. Umependa? Unanipenda?
Nimesema mkono.
Sio mimi. Mkono sasa ukipenda mkono si umenipenda tu, unataka nikushike shike.
Ah, kaa hiyo ndo upendo sawa.
Utanishika shika?
Mm.
Sasa unataka kushika mimi, unataka kushika Inua, unataka kushika Devi.
Nyi wote.
Umependa kila mtu.
Mm.
Sikuwa nimeona. Angalia Rasta. Rastaman. Hi.
Hai.
Uko safi?
Niko fiti.
Umeamua kuweka dread?
Nyashinski mwenyewe.
Hebu geuka.
Eh?
Hey, noma.
Noma.
Kijana wa Rasta.
Ndio hiyo sasa.
Hebu angalia huku.
Mm.
Sasa hivi unaitwa Rasta nani? Kibet.
Rasta Kibe. No Kibe, Kibe.
Rasta Kibe. Sio Inno.
Ah, sio hiyo.
Nimeona Rasta hapo.
Uko sawa.
Mwangalia, umempenda.
Mm. Anakaa at least akai venye alikuwa anakaa.
At least anakaa poa. Anakaa mtu ako na pesa, ameficha.
Eh, anakaa Gen Z.
Akaa Gen Z.
Anakaa Gen Z at least.
Ah, sasa anakaa Gen Z. Alikuwa anakaa mzee.
Mm.
Gen Z sasa dunga na hii.
Afiti.
Najua hata daktari hajajua kama nimevaa hizi vitu. Ah. Na iko sure hajui kenye kinaendelea. Nimevaa tu juu uchawi ya Kendi. Lakini wewe si mchawi, si ni mchawi. Wewe unabeba tu uchawi.
Kuna kitu inanifanya ndo nafanya hiyo uchawi. Like unajua kuna vitu Mungu pia anasemanga hawezi saidia mtu ajisaidii. So mimi najaribu weka kujisaidia.
Unajaribu kujisaidia ndiye akusaidie.
Mm. Aone najituma.
Sasa uliniambia unataka kuongea na huyu kijana. Unasema jana hakulala kwa nyumba, hakukuja, hakufanya kazi, anataka kuacha kazi.
Mm.
Alikuwa ameenda ushago.
Like of late anafanya kazi nikaa ajisikii, apiki, like saa mi nataka anishow way forward kama hataki kuendelea na kazi nikae nikijua.
Sasa nataka kuwa bwana saa hii ni kama.
Mm.
Nasema tu.
Kwani ulikuwa unadhani nakuwa mfanyakazi siku zote John? Mm. Najituma huku nje.
Unajituma.
Mm. Unadhani sina plans?
Plans uko nazo?
Ah, niko na mpango mimi.
Mpango gani?
Wewe usijali. Uko fiti?
Niko poa.
Mhm.
Rasta habari.
Leo unanisalamia vizuri mbona?
Rasta.
Nakumbuka last time ulinifukuza bana. Yeah?
Cameraman, naona kijana amejifunga kweli kweli.
Mm.
Ulienda kwa kuritaji sasa na ile nywele yako. Watu walikuwa wamesema umeanza kuweka dread ndio upendwe.
Eh, unakumbuka niliambiwa lazima nikuwe na dread na pesa.
Na pesa.
Yeah.
Uko na dread saa hii?
Mm,
Na dread nime make sure nimeweka.
Hana pesa.
mm.
Huna pesa saa hii.
Unasema nini wewe? Si nikwambia nimejipanga?
Umejipanga Kendi.
Kashaingia Freemason, umejipanga?
Eh, bana. Nikwambia mimi niko na mpango bana. Kwani ulikuwa unaona nakaa tu aje? Mm.
Si unakaa tu hivi.
Mm.
Si aje.
Ah, of course bana, as a man lazima ukuwe na mpango zako.
Hiyo ni poa at least. Hata mimi nimeanza kusikia poa.
Mm.
Nimeona yenyewe you can do a change.
Mm. Lazima tu change.
Na mwanaume anafaa kuongea kwa nguvu, si ndio?
Yeah, namshinda aje.
Mbona anaongea na chini chini?
Nikaa yuko sure na kitu anasema.
Ongea mpaka sound ifike hapa.
Sawa. Mhm. John, venye nilikuwa nakwambia.
Nini? Wewe sema kuanga mtu haraka. Hii maisha inataka mtu chap chap, au sio director? Si ndio mambo kama hayo.
Mm. So mimi nilienda nikaweka dread kama venye unaona.
Na vile tumeona.
Yeah. So ni pesa tu. Kuna pesa ina delay hapa.
Oh.
Wacha nione kwanza. Wacha ni confirm. John, unasema nini wewe?
Ina delay ikitoka wapi? Sasa tuambie mahali inatoka. At least hadi sisi tuko na detail tuka tukijua hii ino aliingia huku.
Na unajua Kendi anapenda mtu ako na pesa.
So sisi hadi simteteshi.
That's why nilisema siwezi mwangusha.
Na Kendi ni mtu ambaye anapenda kukulia hapa na hapa. Si ndio Kendi? Kukulia hapa na hapa inamaanisha nini? Nasema
Uko hii side na uko hii side.
Kwa hivyo nimekubali tu. Pesa tu muhimu. Hiyo maisha ni do.
Si ndio?
Unataka aende UK?
Na mimi ni
Ubaki tu Kenya kula do. Akienda UK mpango yako ni gani akienda UK?
kuenjoy maisha. Akienda UK asome, bidii nataka aende asome huko. Hiyo ndio ilikuwa my main plan. Ndio maana kuna documents by the way. Nilikuwa ile do ukiniuliza namuuliza nini, kuna documents za shule zinafaa kuwa zishamaliziwa.
Unataka kujua penye pesa zangu zinatoka?
Of course.
Nataka kujua si pesa zangu zinatoka, brother anaenda UK, so mambo inakuwa pesa imeanza kuongea, unapenda.
Yes. Ina amepata pesa.
Na watu wanasema ni kama Inno, huyu ndiye alikuwa demu wako wa kwanza. Ulikuwa vajo, so ndio maana hutaki kumwacha.
Si uongo, hata venye alikuwa kwa kitanda, ndio maana mimi simtaki bado. Kuna venye nikaa aja.
So unamaanisha hunipendi ama?
Sasa sikupendi, sikupenda hiyo nini tuli nini. You're not that.
Si ati nini?
Sasa si ni ya kwanza.
Wewe John.
Ni kweli ni ya kwanza?
Nakwambia venye Kendi anapeana wewe. Hata sitaki jua. Ah, huyu ni fundi huyu. Ai.
Alikuredi mbaya.
Kwani unadhani namkatalia kwa nini? Aish, we.
Jua jui. Sasa tutakaa hapo kwa kitanda tukiangaliana. Sasa sikuwa na ride ati juu nimeivia, ni jua jui.
Hujaivia sana.
Ai. Tajulia mbele mbele bana.
Ameivia?
Aish.
Sasa kama ni ya kwanza ulijua aje ameivia hajaivia?
Ndio nashangaa.
Ai, experience yake ni noma bana. Aish, wewe.
Experience yake ni hatari.
Ai, John. Unasema nini wewe? Ngoja kwanza ni unataka kujua penye pesa zangu zinatoka? Hebu ngoja.
Okay, sasa mimi
Mbaya mbaya, fundi mbaya.
Ai, hata si fundi. Fundi.
Fundi.
Ai, huyu ni fundi mama yangu.
Hatari.
Wewe.
Ulimpeleka mbio. Alikupeleka mbio ama ilikuwa tu poa? Ndio maana hutaki kumwacha.
Hata usitaki jua John.
Kendi.
Achia hapo.
unajua nashangaa siku yenye anasemea mimi sikubambika. Sasa nashangaa ni tuliendelea tena after tulikwamana cause mi sikuenjoy. Ndio maana nilikuwa na ride. Ajui kazi yake.
Ako chini.
Sana.
Sasa ni ya kwanza hiyo. Yeye sasa alienjoy wewe hukuenjoy.
Yeah, like mimi ndo ilibidi nijitume manzi. Ilibidi like mimi ndo nipande juu.
Mpaka mkwame. Hukuenjoy juu ulikwama. Si ndio Inno? Hakuenjoy juu alikwama.
Acha mambo yako, alienjoy bana.
Ehe. Sasa kuna kitu ulikuwa unasema tunataka kujua mahali pesa zako zinatoka.
Ah, pesa zangu ziko hapo.
Una pesa, una kazi, umekuja
Mimi sijaingia Freemason bana.
umeingia Freemason?
Ah, hapana.
Eh.
Freemason, by the way nilipita mahali pale Tao. Nikaona maandika Freemasons Hall. Karibu niingie bana, nilikuwa tempted.
Eh.
After ule jamaa fulani anaitwa Devi amekuja amenitishia hapo. Mpaka kuna ilikuwa kuna gari gani huyo jamaa?
Nini BMW?
Hey. Nilipita pale kitu kingine akaniambia sijui niingie tu, but nikaona ina haja, niko na kitu nyumbani. Kuna jamaa hapa, acha ni confirm na yeye.
Kuna kitu na confirm nini?
Sijui ni kama ni aviator.
Ulimwambia aviator. Ulimwambia uweze mpenda kama hana pesa.
Pesa lazima tutafute. Mapenzi bila pesa haiwezi. Uko na pesa John?
Sina.
We, vipi?
Oh,
Uko na pesa na hujaoa.
Vipi?
Hajaoa no.
yes Mr.
Unaendelea aje?
Naendelea labda wewe.
Mimi niko salama kabisa.
Oh,
Sasa nilikuwa nataka tu finalize ile mpango yetu.
oh,
So kesho nilitaka nikupeleke pale uone ile kashamba.
yes, yes.
Sijui uko na ngapi saizi?
Mimi niko sawa. At the moment niko na 1.8.
1.8.
Yeah.
Uko na mchezo bana. 1.8 itaweza kweli?
So unajua mambo na shamba, siwezi chukua shamba pia kama pia sijaona documents. So ukinipea documents ndo nitamalizia zile salio zilizobaki. So kwa sasa hivi niko na hiyo 1.8, hiyo ndo nitakupa.
1.8 nini? 1.8 nini?
1.8 unamaanisha nini? Mimi nataka
1.8 M.
1.8 million.
1,800,000.
Hapo sawa. Sasa we fikiria mpaka kesho, nataka ukuje na mita 2 kwanza. Si unajua ile shamba iko kwa barabara?
Ni vizuri.
Ni vizuri.
Najua hivyo, lakini pia ng'ang'ana ukue, hata ukikuwa na title deed nitakupatia hiyo shamba cash yote.
Title deed iko.
Kama iko sitataka madeni pia nitakupatia.
Sasa nataka ukuje na we make sure umefika mita 2 kesho.
Sawa sawa.
Nataka already nishatafuta chief, survey yako tayari, sawa?
Ya, hata mi ndakuja na surveyor wangu. So we make sure uko na witnesses ili tumalize hiyo mambo kesho, kwa sababu niko na muda mchache sana.
Mapema kesho.
So kesho tukutane saa 2 asubuhi tumalizane ili niweze kuwa na shamba na we uweze kuwa na pesa.
Yeah.
Bibi yake.
Sawa.
Niko na mama hapo, utamsalamia?
Kwa saizi haina haja.
We msalamie, ndio huyu hapa.
Mambo?
Niko poa sana, habari yako?
Niulize poa, nile tu niko na insecurity. Business yenu ni legit ama?
Ya, mi niko na tafuta shamba, nilikuwa natafuta nikaambiwa kwamba kuna mtu anauza, ndo nikakonektiwa na kijana anaitwa Innocent.
Oh.
So kesho
Ni shamba anauza. Amekwambia iko wapi? Nataka ni ile tu. Si ati sijui, lakini nataka nione kama uko sure na kitu unanunua.
Ya, shamba yake iko ni legit kwa sababu nimeongea na baba yake pia. Kuna watu nimeinquire, nimepata kwamba ni shamba ambayo iko sehemu nzuri barabarani na niko na uhakikisho kwa sababu siwezi nunua kitu bila kutuma vijana.
Iko.
Nimetumia surveyor wangu pia nilipopewa namba ya hiyo shamba, so nimepata kwamba ni shamba halali, na ndo maana niko natamani kwamba niweze kumalizana na yeye kesho ili niweze kuweka jengo langu la biashara pale.
Haina shida, hata ungekuja saa hii ndamleta, ama huwezi patikana saa hii? Kesho ni
Mimi ni mtu ambaye niko busy sana na huwa
We
Sawa sawa.
napanga mambo
Hiyo ni
Tuende kesho
yangu, so
mbali.
asubuhi, tuende kesho asubuhi.
kesho saa 2 asubuhi hapo tukutane ili niweze
Aha.
Mbona unaniangalia?
kumalizana na wewe.
Saa 2 kesho.
Usirekod.
Sawa sawa. Uwe na jioni njema ndugu yangu, na usisahau kuwa na witnesses.
Pia na wewe. Sawa, wewe kuja kesho.
Shamba inaenda ya wazazi.
Ai,
Si ya wazazi, umesikia mzazi wapi?
Eh?
Ni ya mzazi?
si ni yangu mimi.
Si ni yake? Eh.
Shamba ya wazazi.
Unakuanga na shamba?
Kwani unanionanga aje? Nilikwambia mimi usicheze na mimi bana.
Nimeona basi huku, ungepiga hata luku basi.
Ai, pesa ziongei bana.
Mtu ako na shamba hata unakaa Kaelandoona bana, acha angekukaa hivi bana.
Cheki cheki.
Apige luku. Cameraman cheza kama wewe.
Kwani luku iko aje?
Sasa hii ni luku?
Ai,
Wewe ulitoka ukaona umepiga luku.
watu wa pesa bana wavaangi nini? Unajua watu wako na pesa
Sawa, lakini bado nimebambika.
Hawang'ari.
hawapendi attention. Ai,
Na unajua hizi nini zako zinafaa kupakwa olive oil.
olive oil ndio gani hiyo?
Kuna yenye mimi hupaka though nitakuonyesha. Kesho before tuende.
Olive oil, ni spray bro. Hata mimi nilikuwa napakanga zangu. Nilikuja nikanyoa.
Na kuanga na kierere.
Nakwambia leo imechemka nakwambia.
Sina kierere. Sasa unanitusi kierere nini?
Sasa tunaongea na watu wako na 1.8 M kesho.
Yeah.
Wewe baki hapo na content yako. Hebu acha kutumia. Sema.
Usi unaweza enda bro. Ama
Ongea tu. Kwa hivyo ni ama nikuangishe microphone niongee.
Lakini nimebambika. Wewe toa microphone, nimebambika.
Umebambika, acha nikuwekee. Acha nikuwekee microphone basi muongee na boyfriend.
Nenda, unatuwastia time.
Kwani uliita daktari pia?
Bu.
Oi.
Mpe microphone daktari amekuasiri. Daktari wewe umeingia hujaniambia daktari kwa nini?
Huyu mzee ametokea wapi bana?
John, ulijua nakuja tu.
Eh, daktari hujaniambia kitu.
Kumuita.
Sikuita daktari.
Korokota mantele wala
Mimi nilikuwa nadhani umechelewa utafika.
Huyu mzee anapenda kutufuatilia. Shida yake inakuanga nini?
lazima ningefika. Wakati wote naposema kwamba naja, lazima nifike tu.
Unakaa.
Oya mzae. Nani amekuita bana?
Si tuko hapa mambo ya kuongelelea pesa. Ashakuja.
Huyu mzee anapenda
Ayuna daktari ameingia ghafla. Daktari.
Huyu mzee bana.
Where have you been? Where have you been daktari?
Bini huku
Hii nao sijajua, mimi sikuwa na mpango wa daktari ya ukweli.
nimekuwa tu.
John, mkononi wako una nini?
Daktari.
Unaogopa Kendi?
Leo daktari nakikunja ngumi yangu inakuwa kubwa kidogo.
Ai sasa.
Siogopi Kendi.
Wala uongo huo. Ili wala eti unajizuia Kendi asije akakudhuru.
Baridi.
Liondoe hilo John.
Baridi daktari.
Nipo hapa, hakuna uchawi wowote Kendi ako nao. Sasa bure tu nipo hapa John, ila ni vyema kuchukua tahadhari kama ulivyofanya.
Lakini kusema ukweli ananishikashika tu mkono. So mkono wangu iko soft.
Wala nipo hapa, hawezi kulifanya hilo tena. Kendi, naona unakunja tu mdomo ngwa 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 ngwa.
Mkono wangu iko soft eh?
Ana ujuange masaa ya kutem si leo. Ngwa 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 ngwa.
Najua ulikuwa unadhani kwamba umepata hela. Hela zipi hizo John?
Eh, daktari.
Eti Ino kapiga dredi lile. Ino una dredi.
Vipi?
Eh?
Daktari bana, John.
Sign and symptoms of mwambie pesa. Mwambie pesa.
Hizi ni pesa. Cheki.
Kwa hilo Ino, kwa kuwa Kendi anapenda dredi na wewe unampenda Kendi, ikabidi umvalishie dredi.
Si mimi nilikwambia siwezi nikamwacha.
Uliweka hilo hela ngapi?
Ah, hii ni 6,000 tu. Huku
6K.
Kijana anajituma John.
6K.
Ndio daktari. Anajituma kweli.
Upumbavu huo tu. Wala dredi zipi zile? Eti anauza shamba. Ino.
Umejuaje nauza shamba?
Eh?
Amejuaje nauza shamba hivi mzee?
Sasa huyu ni nani? Hey, ni Google.
Wala John anawadanganya wazazi.
Huyu ni Google. Search tu news yoyote utapata.
Asaje nani?
Search news yoyote atapata hapa. Hii ni Google.
Google Map. Lakini daktari nao hii nayo sikuwa na expect. Hukuniambia unakuja.
Wala John, unaelewa, napotaka kwenda sehemu lazima nifike tu.
Hii 6.
Ndio, na wala nipo hapo kuonesha maajabu.
Masaa imesonga kweli.
Nimekuja kuyaweka mambo paruanja John.
Inaelekea 6:20.
Ndio, kuna mtu hapa amewadanganya wazazi. Eti ana mradi mjini.
Huyu msichana kijana.
Ino, shamba lile hauzi Ino, hakuna mnunuzi yule mliyekubaliana nalifunga hilo.
Oya mzae. Iko hivi. Hizo pesa zikuhusu. Mimi kwanza nataka nishike inaitwaje ile gari fulani Vitz.
Lakini si ungeniambia ni shamba ya wazazi.
Kwa nini unamdanganya mwenzio eti unampenda?
Achana na mzae, hiyo shamba si ya mzazi.
Kama penzi lipo, kwa nini unajiweka dredi?
Haya.
Hata amedunga dread huyu ni mkali 6,000 anasema 6,000.
Upumbavu huu ni upuuzi huu. Dredi zipi hizi?
Hey.
Hey, nilijua tu ni ziba unavutanga zimekuonyesha hizi vitu. Hebu tutokee hapa.
Hizi ndizo dredi hizi?
Toka, toka, toka. Kai. Ati 6K. Hey!
John, unayaona mambo? Dredi zipi hizi? Upuuzi tu.
Hey.
Wala kajikuruputa pule eti ana hela. Hela zipi hizi? Kendi, umeamini kwamba uchawi wako
Hizi vitu real. Ametoa wapi? Ametoa
Na ni
uliisha?
wapi?
real.
Eh, ni real imagine.
John, dredi hizi ni zako John.
Yeah, ni real kabisa. Yeah?
Zako hizi ulipokuwa unaishi na Ino.
Na alikuwa anajua, ulikuwa unajua hata kwa hivyo,
Ino aliiba.
Ati nilikuwa najua.
Aliiba kwa John ili. John, dredi zako hizi.
Ino kuja hapa.
Kule ulikuwa na dread.
Kwa hivyo aliingia, si nilikuwa na dread mimi. Kuja hapa, kwa ameingia kwangu akaniibia.
Ino, njoo hapa.
Daktari aliiba lini?
Wakati ule alipotoweka pale nyumbani, ndipo aliondoka na hizi.
Eh. Ai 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 ai.
Na wala aliingia katika sehemu ambayo ni asiri mno yako John, ila nilizuia. Akachomoka na dredi tu. Siku hii niliona, nilitaka ije ifike, ukweli ujulikane tu. Wala Ino, njoo hapa ama nikufikie pale ulipo.
Ndio maana sipendi ujinga huu mzae.
Ujinga mzee ametuchanua.
Sasa umefanya nini?
Kwa hilo penzi lipi?
Ujinga yake nini na ametuchanua?
Penzi la uongo huu. Ukiwa unampenda mtu hauhitaji kujigeuza. Au John, nazungumza langu.
Ni kweli daktari anajipekelea, nilikuwa nimemheshimu kweli.
Dredi zipi?
Ameingia ligi ya kina Devi.
Anatamani kuwa kama Devi, ila hawezi hilo. Unahitaji tabia mwanzo Ino. Baada ya kupata dredi zako hizi John.
Kwa hivyo hizi ni dread ni zangu.
Ino, mbona unaleta wizi huu? Eti kwa ajili ya penzi tu unakuwa mwizi. Kurukuta mantelele. Njoo hapa. Ino. Ino.
Una nini?
Lakini wewe daktari,
6
Kwa hilo
shida yako inakuanga nini?
7 28 29 30 31 32.
nini haswa unachokifanya hichi?
Daktari, zilikuwa 33 na ni zangu, ni ukweli. Zilikuwa 33 pieces.
Ndiyo, ndizo hizo zako hizo, aliziondoa kwenye lile begi.
Ni zangu hizi. Ni wizi. Huu ni wizi. Huu ni wizi unafanya. Ni mchape huu.
Huyu mpe adabu kiasi, nipo hapa. Nastahili adabu.
Nishikie hizi.
Ino,
Ama acha nisipende kupigana kwa kamera, nitamtime baadaye.
Ino, mimi sipendi tabia kama zile, na wakati ule nilikueleza vyema, fanya kile kinachostahili na mengine nitakufanikishia, ila kwa nini unaleta ujeuri mpaka unakuwa mwizi?
Iko hivi daktari.
Wacha kuniwekea mkono huo, nitakukung'uta.
Nisikize, nisikize.
Ino, unastahili adabu, liondoe hilo mkono hapo.
Wewe nisikize basi.
Ino, John anastahili mtu aondolewe upumbavu kichwani humu.
Daktari.
John.
Kendi, njoo hapa.
Sasa unajua napenda Kendi. Si ndio?
Unaenda kuuza shamba.
Kwa hilo
Amesema anakupenda.
Mimi sipendangi na watu wana fake life.
Ana fake kama nani? Kama Kenyan Prince.
Okay, sawa, sawa, sawa.
Sijasema hivyo lakini si uongo.
Basi inaweza kuwa nimefake dread.
Lakini kwa kuuza shamba.
Pia basi hadi mambo ya shamba basi umeiba kwa babako vile tu daktari anasema.
Sijaiba, hata msimesikia
wala
Lakini si makosa, si makosa.
mwenye nilikuwa namuuzia shamba mimi nini?
Aenda auze tu.
Ino, wapi ile kuku ambayo umeweka mradi
Si tunakula tu naye. Dredi utaweka.
Eh?
mjini unawadanganya wazazi?
Dredi ataweka.
Daktari Kendi amempenda tu, amemsamea, amesema dread atakaenda akauza shamba.
Shamba ile haliuzwi, nimeshalizuia hilo. Mpigie yule mnunuzi kama unadhani bado yapo hayo. Nimeshazuia.
Sasa leta kwa simu yangu basi
Hebu
Huwezi kuwadanganya
daktari.
acha nichukue zingine, acha nipigie.
wazazi.
Pigia mnunuzi simu.
Daktari anaongea.
Mwambie, muulize masaa, muulize masaa ngapi atakuja, masaa ngapi.
Na umekuja nini sasa na wewe?
Wala kwa nini unawadanganya wazazi wako? Eti John, wala mimi sipendi upumbavu kama huu.
Anataka kutesa wazazi. Anataka kutesa wazazi.
Jambo kama hili siwezi kuliruhusu.
Hata nikiuza shares ni yangu.
Mpigie mnunuzi huyo, hakuna shamba linauzwa, nimeshalifunga hilo. Mpe hela uliomwahidi.
Wewe kuna uwezo gani wa kufunga shamba?
Wewe piga kwanza.
Mpigie.
Wewe ni daktari ama sasa umekuwa mganga?
Piga kwanza tusikie tukitu.
Wala ujeuri mimi siupendi.
Wewe penye imefika sasa wewe si daktari tena. Unaweza zuiaje shamba kuuzwa?
Kendi, Kendi, unapenda Ino au unapenda hela ambazo tayari hazipo?
We vipi?
Wewe kijana, don't ever call me again. Don't ever in your life. Don't ever call me.
Kuna nini bana? Si biashara ilikuwa sawa?
Biashara gani? Kijana ujielewi, unataka kuuza shamba yenye wazazi uja confirm kwa wazazi wako. Unataka kuibia wazazi shamba?
Kwani uli confirm na wazazi gani? Si nilikupea namba mzazi uongee naye.
You are just a very foolish boy, Jai. I don't do
Shamba hilo liuzwe.
Wewe. Ona cheki. Oya.
Don't ever call this line again.
Sikia, situongee kama wanaume. Cheki.
Don't ever. You're a stupid man. I cannot tolerate bad nonsense.
Ndio ongea naye kule kando.
We, John, ngoja niongee na huyu mtu kidogo. Fanya.
Daktari, unaweza kuwa hata daktari.
John, gota hilo ndo hilo la mwisho hilo. Lipo sawa, wala upuuzi mimi siupendi.
Do. Mbona
Kana usiniekee, mimi sitaki stori za nyinyi wote, usiniekee hizi vitu zako.
Kendi
Kendi anaweza niekelea habari daktari.
hawezi fanya lolote, nipo hapa, jaribu tu ataliona hilo.
Don't ever call me again.
Ino,
Yaani John na daktari, mbona mnanifungia mambo yangu bana?
Songa kwa daktari. Eh?
Hamtaki nikuwe na Kendi ama shida yenu nini? Unajua nimewaona sana.
Mnataka kuuza shamba ya wazazi.
Nimewaona sana.
mbona unawadanganya wazazi wako kisa mke tu?
Hata si mke, huyo si
Sijamdanganya.
Unataka sio mke wa kweli huyu,
mke daktari.
Kana ni nyama ya ng'ombe
Cheki, cheki.
atakula hizo hela endapo.
Amekamilika, cheki hata amevaa dera.
Wala nimekusaidia,
Kana usini point point amevaa dera akitoa wapi?
nimekusaidia sana Ino, maana hilo shamba ungeliuza John, milioni 1.8 hilo.
Pesa ingeenda.
Mpango ulikuwa umepanga ukakamilika, hela zingepotea na siku moja tu.
Zote na ina angebaki hivyo.
Angebaki vivi hivi bila dredi, bila lolote, vyote vinaregea. Ino, sipendi upumbavu.
Umenikosea sana daktari.
Unapojaribu kufanya ushenzi, Tafuta sehemu ambayo
Malizie vitu zako. Shika.
Unaona usinisumbue bana.
Nimekupea kofia.
Unaona mpango imeharibika na unanipea kofia.
Sasa kweli mimi nilikuwa tumepanga na hiyo mpango.
Wewe ushaniona na kofia kwanza.
Nachukua, acha kunibua.
Nani amekuwa na kofia?
Kwa hilo anakataa chake.
Daktari.
Wala upuuzi huu. Ushenzi tu, ushenzi huu.
Ndakuja kufunika daktari.
Wala tabia hicho lifunike hilo.
Tutakuja kukosana na wewe mbaya sana.
Ino uniwezi. Kijana mdogo tu.
Atakuja kukufunika.
Ndakuja kutemba kuvunja kwa sababu
Daktari utamvunja? Utavunja daktari.
mimi napanga mambo hata hiyo 2 milioni, hebu piga hesabu ya 2 million. Tungetumia kama maybe half a million.
Wewe ni nani?
So
Wewe mimi usinipangie masuala ya kishenzi hayo.
hebu sikiza.
Mtafute mpuuzi ukamweleze John.
John, hebu sikiza.
Hakuna anachokisema huyo.
Hey, daktari umekuja ghafla. Ulikuwa wapi?
Wala
Ama ulikuwa area kusaidia watu?
nimekuwa katika maeneo haya tu, ila nikaona kwenye mtambo John anapangwa huku.
Mimi nimeamini. Hii nayo kwa ukweli.
Hiyo mtambo yako lazima ndakuja ku ngoja.
Unalipata wapi? Huwezi kuliona.
Hii nayo nimeamini. Kendi, kuja nikwambie kitu moja
Mimi hapo hakuna kitu ya kuongea. Hapo sina mtu wa kuongea kitu ya maana.
nataka kukutafutia mtu mwingine kwa maana kiasi. Mwenye si wa kuuza shamba.
Hata kuuza shamba si mbaya.
Wala
Ile hatuwezi pelekana na yeye mahali vile ule customer hawezi mpeleka mahali.
Unasikiaje sasa hivi?
Ah?
Sasa unasikiaje?
Nasikia vile unasikia.
Nasikia vizuri.
Hata mimi nasikia vizuri.
Ino
Sawa.
ulikuwa kijana mwema, ila sasa umekuwa kijana bure tu.
Bye bye.
Lakini basi daktari.
Ndio, John,
Geuka na right hivi.
John.
Daktari, Ino acha asimame hapa ndio muongee na yeye.
Tusimwache ni yeye Kendi anaweza nifunika bana. Ule ni fundi waya.
Daktari, director anasema usimame hapa.
Kurukuta mantelele.
Asante.
Nipo namweleza Ino alikuwa kijana mwema, ila ujeuri ameanza wizi, anamwibia wewe John, bado anawaibia wazazi shamba.
Ameniibia dread, ameniibia dread.
Ino unataka wazazi walale wapi? Barabarani? Au wala nitalichunguza.
Hata Kendi ameshtuka nilikuwa na dread.
Ameshangaa sana, ila ukweli huo. Kendi, njoo hapa Kendi. Wala kuna mengi tu ambayo nawe nilikueleza unaweza kuwa mtu mwema.
Daktari, director amesema tuende huko. Hapa kidogo. Nini wafuatilie masharti wakufuate huko.
Njoo hapa. Korokota mantelele.
Na shakara sheba.
Shaka la sheba.
Daktari, shakara ni nini?
John, wewe usiwe la shaka.
Sawa. Oh.
Unapoyasikia maneno yale, wewe jua mambo yapo sawa hilo.
Mambo iko sawa.
Ndio. Kendi, nilikuwa nakueleza kwamba
Daktari na request ni kuedunge hapa.
ni sawa hilo. Kendi, nimekuwa nakueleza kwamba unaweza kuwa mtu mwema, ila tu ukiwacha ujeuri, mimi siwezi kulipa na kusaidia tu, wala huwezi kulifanya lolote.
Nikikuwa mtu mzuri utanilipa nini? Haya, peni nyamazie.
Wapi yule mchawi uliyeringa naye usiku kucha? Sasa huwezi hata kufahamu unachezewa tu eti.
Usiniulize maswali zako. Si unajua mahali ulimpeleka, si unajua kitu ulimfanyia? Ninyamazie.
Hayupo yule, kwa hilo unataka nini? Pamoja na Ino nitawaino.
Shida yako inakuanga nini lakini?
Mimi usinitajanishe na huyu, mimi sina nyota ya maskini.
Acheki, usimsikize.
We.
Una point daktari, wewe usipoint daktari. Hii ni tabia mbaya.
Cheki, usisikize daktari huyo
Na wewe ni nani kuniambia?
Jinga hii.
anaharibu tu mipango.
Cha ku point daktari.
Sawa?
Si ndio daktari?
Wala anastahili adabu huyu Kendi.
Ama ni mwache tu.
Umeniita hapa na bado unaniita jinga hii. Jinga hii inataka nini hapa? Hebu nitolee hizi vitu zako na maneno zako.
Nani alikuita? Mimi nimekuja tu kuwaandalia mambo ambayo mlikuwa mnapanga.
Si yule ndiye amekuita. Mnauza shamba.
Na sasa nyinyi wawili inawahusu aje? Hebu nielezee mahali ama mko related na mtu yoyote hapa na sijaijua.
Kwa hilo bado unataka
Hawa si ni watiaji tu bana.
Fanya hivi, Ino, huyu msichana nataka umkate dread usiku.
hilo?
Kate hiyo dread, hizo dread.
Kwa nini?
Ananikatia akiwa wapi? Juu mimi hapa tunamalizana hapa hapa ndo anaachwa. Mimi sipelekani na mbuzi mahali. Ndio pia mimi aende akate anibie zangu. Sitaki. We, oya.
Ukienda ukichukua vitu zako, we ni mwizi. Sitaki mambo yako. Umesikia? Dingo.
Ino.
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 Ino unaitwa.
Umeona ujeuri umekufikisha wapi? Nilikueleza utulie na John. Mambo ya nyoke.
Imagine. Ni sasa hii angekuwa na kazi.
Angekuwa na kazi.
Imagine.
Ila mwenyewe kwa ujeuri.
Sasa mtafutie kazi yenyewe basi.
Eti kawekwa. Kazi ipi kwa uwizi huu? Ukiiba dredi, si utaiba kazi la wenyewe.
Nikuulize John, mimi si unaniruhusu tu niende. Juu pia unanibo, huyu ananibo, huyu amenikasirisha hata sasa simuelewi.
Kendi.
Sasa kama
Kurukuta mantelele. Ondoka.
Toka hapa.
Upuuzi tu.
Kwenda kabisa.
Wala mimi sipendi ushenzi.
Kwenda kabisa, kwenda kabisa, kwenda. Kwenda.
Upuuzi huo.
Unamuona huyu msichana?
Johnny.
Na ino na yeye ako hapa tuna maino tu.
Sasa kwani namtusi kwanza?
Daktari, mtu pia atoke hapa.
Ino. Wala wewe kichwa chako hichi kina nini? Uji. Uji mweupe ulio kichwani huo. Johnny.
Ndio daktari.
Ino tumetaka tumsaidie Ino wakati mwingi sana. Ila Ino ujeuri na kichwa kigumu tu. Ino, nyota lako lenyewe halipo.
Una nyota huyu.
Halipo kabisa. Wala kuna wale ambao wanazo ambazo zipo dimu.
Lakini hata hiyo dimu kabisa.
La Ino halipo. Halipo kabisa.
Hata kidogo, hata hiyo dimu hakuna.
Halipo hilo.
Sasa unisaidie nisafishie nyota basi daktari.
Yupo tu. Wala Ino, nilikupa sharti rahisi tu.
Wacha nikuombe basi. Gani?
Tulia, tulia na John, ukamwibia John ukakimbia.
Sijajua kama ameiba.
Unapofanya mambo kama yale unastahili kufahamu John ni nani na mimi ni nani.
Na hata nimekusamea tu, nimekuacha tu, sawa?
Sasa Johnny,
Sina ubaya, lakini kwangu usikanyage, sawa?
Sasa Johnny tufanyaje? Nataka
Nini kingine ambacho ulikiiba Ino? Kabla niliangalie mwenyewe. Nini hicho ambacho kingine unacho?
Mimi hata sikwangi mwizi. Ni venye tu Kendi aliniambia nitafute dread na nitafute pesa.
Wacha uongo. Alikueleza kwamba anapenda watu wa dredi.
Nikaona dread inapatikana. Mimi niliona dread inapatikana iko kwa John.
Wala ungemuomba John.
John hata sikuiba nilichukua, nilikuwa na plan ya kurudisha.
John.
Daktari.
Si unaona amenyoa hata siku hizi si mtu wa dread.
Huyu Ino wala tuondoke humu.
Tuondoke.
Muda unakwenda tu, Ino ana maino tu.
Tuondoke tu.
Kurukuta mantelele.
Huyu mzee anakuanga na ujinga sana.
Daktari, shikia, anasema ndio kuna kwanga na ujinga. Shikia hii.
Wala
Sasa microphone yangu wewe ujinga ndio wewe.
Ino.
Hapana, enda vaa hata hiyo.
Ino. Wala mimi upuuzi huo siupendi, pumbavu tu.
Huko ujinga.
Kurukuta mantelele.
Anatusi daktari. Yaani tukue tu zangu tuende. Nimechukua daktari, si tuende nazo.
Ndio, twende nalo John. Ni zako hizi.
Sawa.
Pull music again. Je, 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 ah. Usijiulize kwa nini Johncena inatamba. Ah, usijiulize mbona Silver TV inatesa. Chochote le wewe unataka, usiende mbali utapata hapa. Hata kama uko far, ungependa kujua kama unapendwa ula. Tuma namba yako location, tutafanya unachotaka. Uwe mwanabiashara, uwe msanii, promotion tunafanya. Watch, subscribe, share, follow, follow. Watch, subscribe, share, follow, follow. Johncena TV number one, kila mahali tunatamba. Johncena TV number one, kani burudani tunawapa. Johncena TV number one, ai mapromo tunafanya. Johncena TV.
Hapana, mimi naenda wapi na kiwete jamani? Kama sikuwa natarajia vile nimemwona, mimi sijapendeza, bali siwezi kaa na yeye. Atafute mtu kiwete kama yeye aishi naye, atamuitikia yeye.
Hivi ulompenda hakupendi, anapenda kile ulicho nacho.
Subscribe, like, comment and share. Nawapenda sana, nawapenda sana sana sana.